Kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi mkoani Njombe zinaeleza kuwa kufuatia janga hilo la moto lililohusisha abiria zaidi ya 57, hakuna vifo wala uharibifu wa mali za abiria ulioripotiwa katika eneo la tukio.
Basi la abiria la kampuni ya Sadi Investiment lenye namba za usajili 978 DPH aina ya Star Bus ilipata ajali kwa kupasuka tairi ya nyuma kushoto ndani na kuwaka moto. Abiria wote pamoja na mizigo walifanikiwa kutoka nje, lakini basi liliendelea kushika moto licha ya kujaribu kuzima kwa kutumia kifaa cha kuzimia moto kilichokuwa ndani ya basi.
Kufuatia tukio hilo, Kamanda Banga ametoa wito kwa madereva wa mabasi ya abiria na malori ya masafa marefu
Wanacheki mifumo ya breki pamoja na matairi ili kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanasafiri basi magari yao yawe katika hali nzuri.
Kwa upande wake, Inspekta Loto Madauda ambaye ni afisa operation na uokoaji wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Njombe anazungumzia jitihada walizozifanya katika kuokoa maisha ya abiria na mali zao.
Kwa baada hapo wakaamua kupiga simu polisi, polisi wakatutafuta sisi. Kwa taarifa kidogo ilifika kwa kuchelewa, maana tungewahi kidogo nafikiri basi isingeteketea.
Nao baadhi ya wakazi mkoani Njombe wanaeleza umuhimu wa wananchi kupata elimu za majanga ya moto.
Hili swala mimi naona wa kwanza kupewa nani elimu ni mwananchi mwenyewe, kwa awasikilize watu wa wahudumu wa gari ndio watakaoweza kumuongoza ndani ya safari yake.
Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha polisi kilichoko halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe, ni mimi Alphonse Mchucha wa ITV.
Tunapenda kuwajulisha watazamaji na wasikilizaji wetu ya kwamba mabadiliko ya mfumo wa kupokelea matangazo ya TV na radio kwa kupitia satellite baada ya maboresho kuanzia tarehe 18 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, ITV, EATV, Capital TV, Radio 1, East Africa Radio na Capital Radio zitapatikana kwa receiver za HD kupitia masafa yale yale ambayo hayajabadilika. Satellite ni Intelsat 2272.1 East C-band. Frequency ni 3928.5 MHz. Symbol rate ni 8571.2 kilosymbol per second. FEC ni 2.3. Polarization horizontal. Kwa msaada zaidi wa kiufundi wasiliana nasi kwa simu nambari 0712699992.